Karibisha watu wa Mungu, siku njema Mungu aliyotupa siku hii ya leo kwa ajili ya ibada ya jumuiya, ibada ya nyumba kwa nyumba. Mungu Mwenyezi akae pamoja nasi. Tuianze ibada hii takatifu, ibada ya jumuiya, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Tutatanguliwa na wimbo kutoka namba 219. Wimbo namba 219. Asubuhi na mapema na kukaribia kukushukuru e Bwana kwa uzima wangu uliyenipa usiku kulala ni mzima.
Sasa
Utaratibu wa liturujia yetu inapatikana ukurasa 468. Ukurasa 468. Bwana, unifumbue midomo yangu na kinywa changu kitanena sifa zako.
unikumbushe maneno yako,
Uijilie
wokovu wangu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kuwa mwanzo na iwe sasa na siku zote na hata milele na milele. Amen. Haleluya. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Mbele zake kwa shukrani.
Kaeni.
Nilinde majaribuni, kwani sina nguvu. Hivi leo maovuni, uwe ngao yangu katika maneno yangu. Tuombe tunapoenda kusikia neno la Mungu. Mungu Mwenyezi, Mungu mwema, Mungu mtakatifu, tunajikabidhi kwako tena asubuhi hii na muda mwema ambao umetupa kusikia neno lako la uzima. Roho Mtakatifu, tunakusihi ukae pamoja nasi katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu tutalisoma kutoka kitabu kile cha Injili ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu. Injili ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ile ya 11 mstari wa 23 na 24 peke yake. Marko Mtakatifu sura ile ya 11 mstari wa 23 na 24 peke yake. Kwa msaada wa Bwana nitasoma maneno hayo. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Amen. Watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya furaha na ya baraka kutuamsha tena asubuhi. Leo tunamalizia kichwa kinachosema omba katika jina la Yesu, ambapo kichwa hiki tulianza toka Jumapili na siku hii ya leo tutakuwa tunahitimisha ili kesho siku ya Jumapili tutembee na kichwa kingine ambacho Mungu atakuwa ametupa kutembea nacho wiki nzima. Mahali hapa tunasikia Yesu Kristo anazungumza na wanafunzi. Ni habari ambayo alienda kutafuta matunda kwenye mti, yale matunda hayakuwepo kwenye ule mti au mti wa mtini. Ndipo Yesu akaulaani ule mtini. Baada ya kuulaani mtini, wanafunzi ni kama hawakuamini kwamba Yesu angeweza kulaani mtini au nini kingetokea baada ya kulaani mtini. Biblia inasema baada ya kulaani mtini, kesho yake wanapokuja asubuhi, Petro anagundua kwamba ule mtini umekauka, matunda hayapo na umekauka. Na ndipo walipokuwa wanashangaa, Yesu akawaambia, hata nyinyi mnaweza kuomba kama mmeona hiki nilichokifanya, hata nyinyi uwezo na mamlaka ya kutamka na kitu kikatokea inawezekana. Na mahali hapa ndipo Yesu anasema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, na mlima ule utang'oka utatupwa baharini, itatokea hivyo. Lakini sharti kuu Yesu aliyosema, anasema msiwe na shaka mtakapokuwa mnauambia mlima ng'oka, msiwe na shaka. Alikuwa anawafundisha uwezo na mamlaka yaliyomo ndani ya muamini kwenye kutamka jambo lolote lililoko mbele yake. Anasema mnaweza kuuambia mlima ng'oka, msiwe na shaka. Tunaposema tuombe katika jina la Yesu, tunaomba maombi ambayo ndani yake tunamwamini Mungu, ndani yake tunalitaja jina la Yesu, ambalo hilo jina linapita majina yote. Katika hili jina, kwa imani tunapoomba, hakuna kinachoshindikana. Jina la Yesu linapita majina yote. Mtu wa Mungu, tunapotafakari somo hili, tunachojifunza kikubwa ni kwamba maombi bila mashaka. Watu wengi wanaomba lakini mashaka yanawasumbua. Na hapa yamkini Yesu wakati anawaambia hao watu kwamba tamkeni juu ya mlima ng'oka, au alipokuwa anakemea ule mtini anaulaani, walikuwa wanafikiri ni kitu cha kawaida. Tunakumbuka katika somo la Matendo ya Mitume, wale watu walikuwa wanaomba kwamba Petro asiuawe kule gerezani. Walipokuwa wanaomba kwa bidii, hata kijakazi Roda alipokuja akawaeleza kwamba Petro amefunguliwa, yuko hapa, wakasema ni ndoto, una wazimu. Ina maana walikuwa wanaomba lakini hawakuamini matokeo ya maombi. Wapo watu wengi wa Mungu ambao wanaomba, katikati ya kuomba hawaamini matokeo ya maombi. Wengine wameomba, walikuwa wanaumwa, Mungu akawaponya. Baada ya kuwaponya, ukiwauliza nani amekuponya, imekuwaje, anasema sijui, nimetumia dawa nyingi, hata sijui nimeponea wapi. Kumbe yale maombi walikuwa wanaomba ndiyo yaliwaponya. Wanashindwa kumrudishia Mungu utukufu. Yesu Kristo anawaambia hapa, msiwe na shaka moyoni, ombeni. Kuomba katika imani, kwamba imani ni kuwa na hakika. Kwa hiyo unapoomba, amini kwamba yale maombi unayoyaomba yatatokea kwenye maisha yako. Mtu wa Mungu, maneno haya ya Yesu anasema mkiambia mlima ng'oka, ni mlima gani ambao uko nao? Ni mambo gani ambayo yanapita kwenye maisha yako ni kama mlima, ni kama jambo gumu lisilowezekana? Yesu anasema mnaweza kuambia mlima ng'oka. Wewe unaweza kuwa na mlima wako kwenye familia ulionayo. Unaweza kuwa una mlima wako kwenye hofu inayokupitia.
Unaweza kuwa una mlima, hata unapoambiwa kumshukuru Mungu unasema nimshukuru Mungu kwa lipi? Yesu Kristo anasema mkiuambia mlima. Uwezo wa maneno yetu mbele za Bwana katika kutamka katika jina la Yesu, tukimwamini Kristo, kuna kitu kikubwa kinatokea katika ulimwengu wa mwili. Na vitu vingi vimekaa kama milima mbele yetu, mpendo wa Mungu, ambao vinasubiri watoto wa Mungu popote walipo watamke. Watoto wa Mungu watamke. Ni vitu gani ambavyo kwenye familia na mazingira yanayokuzunguka vinakusubiria wewe utamke? Unaona mashaka. Mtoto wa Mungu, yamkini ni afya yako, yamkini mashaka ulio nayo. Mahali hapa Yesu anasema wala asione shaka moyoni. Unajua huku nje unaweza kuwa huoni shaka, lakini Kristo anapokutazama anaona moyoni una mashaka, moyoni hujaamini kwamba anaweza kukutetea. Kristo ana mpango wa kutuinua. Maneno haya ya Mungu, Yesu anatuambia kwamba aminini kwamba yametukia, yatakuwa yako. Nilikuwa namueleza mtu mmoja kwamba hebu tumshukuru Mungu. Akasema sioni cha kumshukuru Mungu, mbona bado tunapita kwenye changamoto? Na mimi nikamwambia, hebu kama ulikuwa unaombea hali ambayo inapita kwenye nchi, hali inayopita kwenye ulimwengu, sasa amini kwamba yamekuwa yako. Na kitendo cha shukrani au kitendo cha kumtukuza Mungu ni kitendo ndani yake unaamini maombi yako ndio amefanya kitu hiki, unamwamini Mungu. Maneno haya ya Mungu yanatueleza mkiwaambia wakati wa kusali. Kwa hiyo Yesu anatutaka kwamba sala yetu kabla hatujaona matokeo ya mwili tuamini, ndio inapata nguvu. Kabla hujaona matokeo ya mwili juu ya mtoto unayemtuma shuleni, juu ya mazingira magumu ya uchumi, kabla hujaona matokeo, ile hali unaanza kuomba, anasema amini. Kwa hiyo mtu anayeomba huku tayari anaamini, maombi yake ni ya tofauti. Unaweza kukuta ameomba bado mazingira machungu, lakini anatabasamu. Ndani ya roho yake anatumaini, ndani ya moyo wake anaweza hata akasogea kanisani akatoa sadaka ya shukrani. Ndani ya moyo wake yule mtoto alikuwa anafikiri habadiliki, ndani yake anasema utabadilika mtoto wangu, utabadilika mume wangu, utabadilika mke wangu. Kuna mabadiliko yanakuja kwa sababu tayari kuna imani iko ndani yake. Watoto wa Mungu na watu wa Mungu tuliopata neema ya kusikia somo hili, na Kristo anatuambia hapa pia tusamehe. Wakati mwingine unashindwa kuamini kwa sababu una vitu vingi, kakufanyia hivi, kakufanyia hivi, kakufanyia hivi, hajakulipa deni lako, hajafanya hivi, unavyo vingi vimejaa ndani yako, vimejaa ndani yako. Hebu kwanza samehe. Yaani moyo wako uwe mweupe, uwe mtupu. Heri wenye moyo safi. Moyo wako unapokuwa mweupe, unapokuwa mtupu, ni rahisi hata unapoomba, unaposema na yule mtu, hata kama unamdai, unaposema na yule mtu, ndani yako umesamehe, unamuona Kristo mbele yako, unaamini kwamba kuna badiliko linatokea katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, na Mungu atafanya. Ni wapi ambapo kuna mlima mbele yako na umeomba muda mrefu? Yamkini unasema sijaamini. Ibada hii ya asubuhi na majira haya unaosikia ibada hii, Mungu anataka uamini. Utaenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, nataka kukuamini zaidi, nataka kukuamini zaidi. Kama una mashaka, kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 anasema mwenye mashaka ni kama mtu ambaye yuko kwenye wimbi la maji, kama vile mawimbi baharini. Hebu ondoa mashaka. Mungu apendezwe na mashaka. Kwenye kitabu kile cha Waibrania 10 mstari wa 38 anasema mwenye mashaka, mwenye kusitasita, roho ya Mungu haitakuwa furaha na yeye. Hebu leo fungua moyo wako, mwambie Kristo, nataka kukuamini kwa upya. Hebu omba na mimi maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakataa mashaka kwenye maisha yangu, nataka ujasiri wa kukuamini kwamba wewe ni Mungu.
Ninakataa mashaka,
Najikabidhi kwako, unisaidie Kristo Yesu, ili nijengwe na kuimarishwa na wewe katika Kristo Yesu Bwana wangu.
najikabidhi kwako, unisaidie Kristo Yesu, ili nijengwe na kuimarishwa na wewe katika Kristo Yesu.
Amen.
Amen.
Saa hii mtoto wa Mungu, kwenye ibada hii tutapata nafasi ya kumtolea Bwana sadaka. Tutapata nafasi ya kumtolea Bwana sadaka. Hebu toa sadaka, ishara ya kumwamini Mungu kwenye magumu yote uliyokuwa unapitia au unaopitia, na ishara ya kuunganisha na maombi yako uliyobeba moyoni mwako. Tutakuwa tunaimba wimbo ule tulioanza nao 400 na 219, fungu lile la 4 na la 5. Tunapoimba wimbo huu, kuwa tayari kumtolea Bwana sadaka. Na kabla ya kuimba wimbo huu, tutapokea baraka, alafu Utamtolea Bwana sadaka kwa jinsi ambavyo Mungu anakuwezesha. Nitaimba lile fungu la 4, alafu tutashirikiana baraka kutoka kwa Bwana, tutazipokea. Tukishazipokea basi utapata nafasi nzuri ya kumtolea Bwana sadaka.
Katika maneno yangu
Nisiseme uongo, macho yako Bwana
yanitunze.
nitunze mimi. Upokee baraka za Bwana wewe unayemwamini Mungu na kumtegemea na unayejiandaa pia kumtolea Bwana wetu Yesu Kristo sadaka. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Uwe na siku ya baraka.
Amen.
Karibu kumtolea Bwana sadaka. Njia.